Tunaenda kuendelea na shule yetu eneo la Mungu, na tumeweka msingi mambo kadhaa ya muhimu sana tulipotoka. Cha kwanza tumeona lengo kuu la maandiko matakatifu, si ndio? Tumeona kwa nini maandiko matakatifu yameandikwa. Central focus ni nani? Kristo. Haleluya. Haleluya. Alafu huyo Kristo amefanya nini? Amekufa na kufufuka, si ndio? Na hiyo ni demonstration ya nguvu za Mungu na ni demonstration ya upendo wa Mungu, si ndio? Haleluya. Kwa huo sasa inazaliwa kitu inaitwa nini? Injili. Haleluya. Injili. Injili. Kwenye Agano la Kale Injili inaonekana kama ahadi. Sawa? Inaonekana kama nini? Ahadi. Nataka akili yako ikae vizuri. Inaonekana kama ahadi. Actually ni ahadi, inatamkwa kama ahadi. Manabii waliona na kutabiri. Musa aliandika. Musa akafanya mambo mengi ya kuelezea ahadi ya Mungu. Actually kila tukio ambalo Musa aliandika ni kwa sababu alitaka kuelezea ahadi ya Mungu, sio mambo mengine. Bwana asifiwe. Okay, unafikiri vitabu hivyo Kutoka mpaka Kumbukumbu la Torati vinatosha kuelezea mambo yote yaliyofanyika siku 40? Miaka 40, sorry. Miaka 40 jangwani. Inatosha? Ina maana Musa aliselect intentionally kuandika mambo ambayo yana explanation, yana maelezo katika Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa aliyachagua matukio ambayo tukisoma sisi tunaweza kuona alikuwa anatabiri habari za Kristo. Sasa Musa kweli aliandika habari za Kristo. Filipo alisema njoo, tumemwona yule ambaye Musa na manabii wameandika habari zake. Tuko mpaka hapo? Haleluya. Kwa alitafuta akaselect. Ndio maana ukiangalia kila tukio unaloliona Musa analolifanya unapata redemption, unapata shule ya ukombozi kwenye yale matukio. Tuko mpaka hapo? Hata safari ya Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanani ni lugha ya ukombozi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kweli kwamba kulikuwa na maziwa na asali kule. Ni lugha ya ukombozi, kufundisha habari za ukombozi. Mwandishi wa Ibrania anasema Musa, Yoshua hakuwapa raha. Kwa raha haikuwepo Kanani. Ndio maana kwenye Zaburi ya 95 baada ya kuwa Kanani wanaendelea kutabiri tena. Bwana asifiwe. Ndio maana wakina Isaya waliokuja baadaye wanaendelea kutabiri ujio wa Kristo. Ina maana hawakukombolewa. Musa alitumia historia kuandika habari za ukombozi. Tuko mpaka hapo? Kwa unakuta history Musa ameandika not for the sake of documenting history, for the sake of explaining redemption. Wewe niseme Kiswahili. Musa hakuandika historia kwa sababu ni mwanahistoria. Ngoja tuseme hivi, Musa sio mwanahistoria. Musa alichagua historia kuandika habari za Injili. Sawa? Kwa usimsome Musa kama mwanahistoria, unakuwa umepotea. In fact, utaridhika na historia yake. Sababu hakuandika kwa sababu anataka kuandika historia. Aliandika kwa sababu anataka kumfunua nani? Kristo. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa Musa uandishi wake ule ni kwa ajili ya kumwelezea Kristo. Ngoja turudi nyuma kwenye Genesis. Unaposoma Mwanzo, unatakiwa usome kwa jicho la ukombozi katika Kristo. Ukisoma ukawa unaona tu miti, hiyo itakuwa ni apple au itakuwa ni strawberry au itakuwa ni nini, unakuwa umeanza kupotea kabla hujaanza kuondoka. Haleluya. Kwa mambo aliyochukua, ngoja niseme kingine, hata kuandika habari za uumbaji sio kwa sababu alitaka kuandika habari za uumbaji. Ni kwa sababu alitaka kuandika habari za uumbaji wa kiumbe kipya katika Kristo. Kwa akachukua lugha ya akachukua uumbaji alafu akafundishia habari za Kristo. Haleluya.
Kwa tangu mwanzo unasoma habari za Kristo. Ndio maana Yohana namna alivyoandika eyewitness account yake alianza na hapo mwanzo kulikuweko na neno. Alafu akaeleza kwamba huyo neno ambaye ni mtu alikataliwa tangu mwanzo. Kwa injili ilikataliwa tangu mwanzo, haijaanza kukataliwa kwenye Mathayo, haijaanza kukataliwa kwenye Matendo ya Mitume. Lakini pia anaeleza kwamba ilihubiriwa tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Actually kuna audio ya uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo YouTube, unaweza ukapata vizuri. Kwa tangu mwanzo Musa alikuwa anaandika mambo yanayohusu ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo anatumia uumbaji wa mbingu na dunia na vyote vijazavyo kufundisha habari za uumbaji, habari za ukombozi wa mwanadamu. Tuko mpaka hapo eh? Ndio maana jana tuliangalia ndoa ya kwanza, Musa anatumia pia kufundisha habari za uhusiano wa Kristo na mwamini, ambao na wenyewe ni nini? Ukombozi. Tuko mpaka hapo eh? Kwa unaona si wawili tena bali ni mmoja. Alikuwa anazungumza mwanadamu kuungana pamoja na Mungu. Kwa ukiniambia Adamu alikataa nini? Alikataa hicho kitu. Alikataa uzima wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hata kitendo cha kusema na iwe nuru ilikuwa ni injili pia. Sasa wote tunajua kwamba injili ni nuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nataka nikupe tu overview ya kwamba imejaa. Unaweza ukaangalia masomo yetu mengi kwenye YouTube ukaona namna ambayo tumekuwa tukichambua maandiko hayo ya Agano la Kale, maandiko ya Musa pale. Tuko mpaka hapo eh? Kwa ule uandishi wake ulikuwa ni kutufundisha habari za ukombozi wa mwanadamu. Lakini ametumia vitu vingi. Habari za yeye Musa mwenyewe kukimbia kutoka Misri kwenda porini, na yenyewe ilikuwa ni lugha ya ukombozi. Ndio maana kwenye Waebrania 11 anasema Musa kwa imani, Musa aliondoka. Hapa ngoja tusome hiyo, maana hiyo naona umeshangaa. Haleluya. Haleluya. Sasa unajua, ngoja nikupe kimoja. Unajua namna ya kujua kuchambua Agano la Kale ni kusoma nyaraka. Ukisoma unagundua wanachambua kule, si ndio eh? Kwa mfano kwenye Waebrania 11 tunaona anaelezea kabisa Musa alikimbia kwa sababu gani. Hakukimbia kwa sababu alikuwa anaogopa. Ila ukiona pale unaona kama vile anaogopa. Lakini mwandishi wa Waebrania anachambua. Anasema no. Waebrania 11 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa imani. Kama ni kwa imani, maana yake kumbuka imani ya Waebrania 11 ni nini? Uhakika wa mambo ni bayana ya mambo, maana yake ni mambo ya baadaye, si ndio? Kwa hiyo ni katika Kristo, si ndio maana yake? Kwa aliona tokea mbali. Sawa? Kwa sababu ukisoma hapa kwenye 13 anasema hivi, hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia. Hawa wote. Haleluya. Kwa 20 anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu, umeona eh? Kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Ngoja nikwambie, Musa alikuwa anazini kwenye nyumba ya Farao. Kwa dhambi hapo ni nini? Sababu watu wakisikiaga dhambi wanawaza matendo ya mwili. Kwa hiyo yeye kuitwa mtoto wa Farao alikuwa anaiona dhambi. Ina maana kuna kitu aliona katika Kristo mpaka akakataa jambo la kuitwa mtoto wa Farao. Bwana asifiwe. Angalia, akihesabu kuwa kushtumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Sio ndio natakiwa uelewe sasa. Umeona Kristo ametajwa pale kwenye ufahamu wa Musa kilichokuwepo ni nini? Sasa. Lakini unaweza kuhubiria watu, unajua Bwana aliogopa maana aliwa yule ndugu. Unajua Musa alikuwa na cheo Misri kikubwa tu. Kwa hiyo ngoja nikwambie. Kwa hiyo Musa alivyotazama Kristo kwa mbali, akaangalia material iliyomzunguka, akaangalia hadhi aliyokuwa amepewa. Kuna filamu moja nilikuwa naangalia, wanafundisha habari za Musa, wanajua wanakusaga historia ya Musa, mtoto wa Farao alikuwa anapambana na Musa kwa sababu inaonekana kama vile angekuja kuwa mfalme nafasi yake. That's history. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hapa inatuonyesha ya kwamba jamaa alikuwa na access ya mambo mazuri mazuri ya Misri. Lakini kwa sababu ya utukufu ulio katika Kristo akademonstrate kwa kuondoka. Kwenye Agano la Kale unasoma demonstration, mambo ya nje yanayofanyika kuelezea uhalisia katika Kristo. Sio kama unaelewa eh? Kwa mfano, unamsoma Ibrahim kwenye 10, Waebrania 10, 11:10 hiyo hiyo 11:10, mstari wa 10. Anasema maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni nani? Mungu. Anamzungumzia Ibrahim. Ngoja tuanze 9. Kwa imani alikaa, tuanze 8. Kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika. Sema kwa imani alipoitwa aliitika, akaitika. Kwa wito wa Ibrahim ilikuwa ni lugha ya imani pia. Kwa Musa akaselect wito wa Ibrahim. Kwa alipoambiwa toka katikati ya watu wako, it was the language of faith. Unajua sisi wote tumeitwa. Haleluya. Tumeitwa kutoka sehemu fulani tukaletwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Anasema kwa imani alikaa ugenini, okay, atoka aende mahali atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Thus must be ameona kitu kikubwa kuliko. Unajua hakutoka ana kitu, aliswaga. Sema aliswaga. Kwa alikuwa ana demonstrate what? Faith in Christ. Mstari wa 10, wa 9. Kwa imani alikaa katika ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi sio yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazama. Unajua huyu mzee alikuwa hajengi nyumba za kudumu. Ghafla akawa kama Masai. Wale wa porini, lakini sio mjini tunajenga kidogo. Akaishi nomadic lifestyle. Kwa sababu kila akitaka kujenga anaangalia ahadi ya Mungu anasema, ajenga nyumba. Mungu kuna kitu kikubwa anachokijenga. Aliona hicho katika Kristo. Bwana asifiwe. Unajua sisi ni nyumba ya Roho, si ndio eh? Sisi tumejengwa, si unajua eh? Haleluya. Lakini sisi ndio ule mji uliojengwa katika Kristo. Si kama unaelewa eh? Haleluya. We are the city of Zion. Si unaelewa eh? Haleluya. Kwa ana demonstrate kwa kuona mzee. Kwa hiyo kama alifanya kwa imani, maana yake alifanya kwa uhakika wa mambo yatarajiwayo. Alikuwa anasumbuliwa na kile kisichoonekana. Kile alichokifanya Ibrahim ambayo Musa alinukuu ni kwa sababu ya kuelezea ukombozi wa mwanadamu. Muona ahadi ya Mungu ilivyoelezwa kwa mambo mengi. Kwa kutokuona ni mpaka udanganywe sana. Lakini ukisoma tu mwenyewe kabla hujakutana na mhubiri wa kukuharibu, Biblia inaeleweka. Unajua kinachoharibu watu wasielewe Biblia sio uwezo wao kusoma, ni mambo waliofundishwa. Maana mtu akishaunyofoa wao wasema unajua kwa Ibrahim kwa imani alitoka asijue endako. Inawezekana nao unatakiwa kutoka usijue uendako, lakini nakwambia toka kwa imani. Nakwambia toka Njombe njoo Dar es Salaam, njoo kwa imani. Nakwambia toka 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 Dar es Salaam nenda Dodoma, nenda kwa imani, maana usijue uendako. Ukaingia kuna nchi ambayo mwenye kujenga ni Bwana. Unajua Mungu amejenga nyumba tayari Dodoma kwa ajili yako. Unajua tayari unaona Kristo anaondolewa kwenye scene. Umeona sasa eh? Kwa tayari Kristo anahamishwa kwenye scene. Pa! Kesho na wewe ukisoma, unasoma materialistically. Not Christocentrically. Unasoma materialistically. Tumeona inavyoharibu eh? Umeona tulivyoharibiwa eh? Kwa kila ukisoma uone kama mwandishi anapoonyesha Waebrania. Wewe unamsoma Ibrahimu unaona ng'ombe zake. Yeye mwenyewe alikuwa haoni ng'ombe zake. Unajua atakiwa kushangaza. Yeye mwenyewe alikuwa anautazamia mji. Hakuwa anaangalia ng'ombe zake, lakini sisi tunakodolea macho. Alikuwa na ng'ombe 3,000 na tunapiga mahesabu. Ukipiga utajiri wa Ibrahim ni dola bilioni ngapi? Ya nini? Ya kazi gani? Jamani, hela si zako unazipigia mahesabu. Ni kuna mtu mmoja alikuwa ana calculate utajiri wa, actually hata mimi nifanya utajiri wa Ayubu.
Nikachukua bei ya ng'ombe ya wakati huu, nikapiga idadi ya ng'ombe zake, nikaulizia na bei ya punda, nikapiga idadi ya punda, alafu nikaona zile zilizoondoka, alafu aliporudishiwa mara mbili nikazidisha mara mbili. Shida tu nilishindwa kuzidisha watoto wake. Najua thamani yao ilikuwa ngapi. Nikakuta sijui ilikuwa billions ngapi. Nikasema sasa imagine thamani ya fedha wakati huo. Haleluya. Bwana atakutajirisha wewe. Ninakwambia utapata mara ngapi? Mara dufu ya yale uliyopoteza kwa ajili ya Bwana. Lakini yule alipoteza kwa ajili ya Bwana. Kwani Ayubu alipoteza kwa ajili ya Bwana? Hapana, hakupoteza kwa ajili ya Bwana. Umeona eh? Anasema maana alikuwa akiutazamia. Kwa kitendo cha yeye kukaa kwenye mahame, kukaa kwenye mahema, ni kwa sababu alikuwa anaona kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka uimagine huyu mtu ambaye Kristo hajafa na kufufuka, alivyoona hata ujenzi akaacha. Alikuwa convinced kiasi gani na Injili? Just kwa ahadi. Lakini kuna mtu yuko hapa mjini unaambia Yesu amekufa na kufufuka, hawi convinced. Anateseka. Yuko convinced na kile ambacho Mungu anakifanya katika Kristo tokea mbali. Ikaanza kuongoza utendaji wake wote. Kile alichokuwa anakifanya. Demonstrate. Tunaelewana mpaka hapo eh? That's a key. Injili ikikamata moyo wa mtu, kuna maamuzi anafanya unafikiri hana akili. Unafikiri hana akili. Unaachaje mshahara huu? Yaani unajua akili kuna ile inaitwa common sense which is not common. Common sense. Kuna mtu aliacha kanisa lenye watu 1000 akaenda kijijini kumtafuta mzee mmoja amhubirie Injili, akakaa miaka 3 hanakomaa naye. Lakini unasema common sense, Mungu unaniagiza mimi niache kanisa hili mega church mjini, niende porini. Haiwezekani. Lakini when it catches your heart, hakuna kitu chenye value tena. Hakuna kitu chenye value. Ndio maana hui stress, eti gari limeharibika, tumbo linauma, kichwa kinauma, una migraine, kipanda uso, sijui kipanda au kipanda, sijui nini, ulali usiku tu unasokota, sijui nini tu, gari limekwaruzwa. Yaani kuna vitu vina thamani kwa watu mpaka wanakufa na stress. No, you don't have to. Hallelujah. Hallelujah. Haina maana usifanye chochote, lakini hautakiwi kuwa na stress. You do it unstressed. Sijui nimefanya vizuri. Unafanya bila kuna nini? Bila kufadhaika. Si mmeambiwa msifadhaike mioyoni mwenu jamani. Sasa kwa nini ufadhaike? Maana siku hizi msongo una majina mengi, mfadhaiko, msongo. Umeona eh? Maana alikuwa akiutazamia, mstari wa 10, mji wenye msingi ambao mwenye kuubuni na kujenga ni nani? Mungu. Kwa huu ujenzi unafanyika wapi? Katika nini? Kristo. Bwana asifiwe. Hii sio hiyo tu, hata kitendo cha kumtoa Isaka ilikuwa ni demonstration ya imani. Unajua aliamini nini? God can raise a person from the death. Aliamini ufufuo kabla Yesu hajafa na kufufuka. Aliamini. Kwa unamwona anampeleka mtoto wake unafikiri kama hana akili. Aenda. Kwa unampeleka wapi huyo? Tulia tu, Bwana atajitwalia mwana kondoo, twenzetu. Afika pale. Ile ilikuwa ni demonstration of faith. Kwa sababu aliamini, ngoja tuone. Ngoja tuone alichoamini. Sawa eh? Aliamini. Hawa wote wakafa katika imani. Okay. Ngapi? 11 ngapi? 17. 11 17. Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kuzimu. Kwa aliamini kwenye ufufuo. Aliamini ya kwamba Mungu anaweza kumfufua Isaka kutoka wafu. Kwa kutoa alikuwa hana mashaka, ajua huyu ni peke yake. Sawa. Halo. Lakini huyu ndo huyo huyo naenda kumtoa.
Kwa nini? Mungu hawezi shindwa. Hata kumfufua hawezi shindwa. Kwa acha tu mimi nitii, kwa sababu Mungu naye muamini hawezi kushindwa kufufua. Kwa aliamini kwenye ufufuo wa wafu. Tuko mpaka hapo? Umeona inafanya kazi eh? Kwa ukisoma pale usiwaze inawezekana kuna sadaka utaka kuiachilia. Unajua Ibrahim aliachilia mtoto wake, na wewe achilia, achilia hiyo sadaka. Fundisho ni Kristo. Haleluya. Tukitaka kukupiga hela tunakupiga kweli. Sisi watumishi. Na unaona kweli imeandikwa alitoa kile kinachouma. Unajua inawezekana umebakiza chakula chako cha mwisho tu. Unajua kama yule mwanamke, na kuongezea na mwanamke wa Sarepta, unaingia kati. Alafu na kuongezea na yule mwanamke aliyotoa senti ngapi? 2. Alafu akwambia sasa kila mtu acheki mfuko wake. Toa mpaka na nauli, muamini Bwana, muamini Bwana. Utatembea mpaka Gongo la Mboto. Alafu tayari shika mchungaji nani? Asinye. Haleluya. Haleluya. Sisemi ya kwamba watu hawezi kutoa the last meal kwa ajili ya injili, hapana. Watu wanaweza wakatoa under their own volition. Hakuna mtu aliyelazimishwa katikati ya hao wote. No. Zote ilikuwa ni move of faith. Bwana asifiwe. Sio manipulation. Ilikuwa ni move of faith. Waliamini. Bwana asifiwe. Sasa nitaka uone hiyo ya kwamba unaposoma maandiko ya Agano la Kale au maandiko ya Musa, kitabu cha Mwanzo, unasoma namna hiyo. Unaona kitu ambacho ukombozi wa mwanadamu umeandikwa in the loud voice, kwa sauti kubwa sana. Umeandikwa kwa nguvu sana. Kwa lazima uone hicho. Unapoona ndipo unapojengwa kule. Bwana asifiwe. Sasa nitakwambia kwa nini tumesoma Waebrania, tumeelewa kwa nini Musa, kwa nini Ibrahim alitoka. Tumeelewa eh? Kwa nini Musa alikimbia? Tumeelewa eh? Kwa nini alimtoa Isaka? Tumeelewa eh? Okay, tumepataje? Kwa kusoma kutokea kwenye nyaraka. Tulia vizuri. Kwa lengo la nyaraka ni nini? Ni uchambuzi wa maandiko ya Agano la Kale. Kwa hiyo tunagundua sasa kwamba Biblia tangu Mwanzo mpaka Ufunuo ni kitabu kimoja. Kwa nini? Agano la Kale ni ahadi, yani Mwanzo mpaka Malaki ni ahadi, si ndio? Ahadi ya hicho ni nini? Ni uhalisia wa ule, anasema udhihirisho au eyewitness account. Yule mkombozi yuko mtaani. Tumesema hiyo. Kumbukumbu. Matendo ya Mitume ni nini? Ni wanafunzi wa kwanza au mashahidi wa kwanza wanahubiri habari za kutimia kwa hiyo ahadi. Sawa? Warumi mpaka Ufunuo ni nyaraka zilizoandikwa kwa ajili ya kuelezea mwenendo wa wale waliopokea na kuhakikishia wokovu waliopokea. Sawa? Lakini ukiangalia Mathayo mpaka Ufunuo, notes zake zote zimetoka Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo tuwaepuke matapeli. Watu wanaogawa Biblia kama ni vitabu tofauti wametudanganya, na tusidanganyike tena. Jana nilikuwa naona mtu mmoja amecomment sehemu, nikaangalia jina lake liko strange kidogo, kwa hiyo nikamfuatilia. Nikamfuatilia nikasema, Kasema neno gumu kweli. Akasema unajua injili ya neema alifundisha Paulo. Kwa sisi mataifa ni wanafunzi wa Paulo. Kwa tusiwasikilize wakina Petro, wakina Yakobo, wakina Yohana. Kwa akaigawa Biblia, akachukua vile zile nyaraka za Paulo akasema hizi ndo tusome. Nikasema huyu mtu atakuwa amevuta bangi na ajui kama amevuta. Unajua kwa nini? Vitabu vyote vya Paulo amechambua Agano la Kale. Ukinyofoa unamsoma Ibrahimu. Yuko wapi? Kaanzia wapi? Dudu gani hili? Ili ujue Ibrahimu inabidi uende wapi? Mwanzo. Kwa imani. In fact hata Waebrania hawataki. Kwa hiyo tusema kwa imani hapo Waebrania itoke. Kwa hiyo unasoma pale usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Anafundisha mwenendo wa muamini kwenye utoaji kwenye Wakorinto. Unaona hii usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Kwanza huu ni lugha ambayo imetoka kwenye utamaduni wa Kiyahudi. Sawa, iko wapi? Umeona eh? Kwa unasoma kama ilivyoandikwa. Unasoma kwenye Timotheo. Unasoma pale lakini umeshatenga. Ndugu yangu, kwa usidanganyike.
Hata akisema anahubiri neema iliyotoka mbingu ya 17. Unajua kuna watu wengine wakisikia mtu anataja neema anajua ni mhubiri wa Injili. Hapana, usidanganyike. Hello? Usidanganyike. Kuna vitu vingi vinaitwa neema lakini sio neema. Maana kuna neema ya kupata utajiri, kuna neema ya kupata mke mzuri, lakini sio neema za Yesu. Neema. Sasa mimi nina neema, nimepata neema, alafu nimepata neema ya Yesu. Sasa neema nyingi sasa. Kama neema ndo hizo sasa, au sio? Angalia kinachotokea. Kwa actually ni alert kwetu. Tuwe makini sana. Tuwe makini sana. Don't take everything from everybody ambaye anaitwa mhubiri wa neema. No. No. Hatu ameka kipengele wanakomaa nacho. Uhakika ni kwamba hawaelewi wanachokisoma. Huwezi ukawa unaelewa. Bwana asifiwe. Ukichambua Galatia unagundua Galatia ni uchambuzi wa Agano la Kale. Unapiga wa Korinto, kila reference anayotoa hakuna vitabu aliyokuwa anatumia kuandika waraka wa Korinto. Paulo anachambua hiyo siri ya Injili kutoka Agano la Kale. Tumeelewana eh? Kwa usikubali mtu akugaie Biblia. Shida ya watu ni kwamba wakishindwa kuelewa kilichoandikwa kwenye Mwanzo mpaka Malaki, wana resort kusema haieleweki. Kwa hiyo haituhusu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Issue ni kutofanya nini? Ototomio. Usipofanya ototomio unaona nzito. Unajua mimi siwacheki kwa sababu wakati fulani nilikuwa nasoma Yakobo. Sasa Yakobo kuna sehemu alieleza mtu hahesabiwi haki tu kwa imani bali na kwa matendo pia. Nikasema hapana, huyo anachanganya sheria na neema. Nikasema Yakobo asisomwe. Kumbe nilikuwa mjinga. Lakini poenda nikaanza kustudy, nikafuatilia watu wengine wanavyochambua Yakobo, nikaona ya kwamba Yakobo alikuwa anafundisha ya kwamba sisi tulio na imani tuonyeshe kwa kuzaa matendo yanayoendelea na imani yetu. Ndicho anachomaanisha. Anasema imani bila matendo imekufa. Imekufa kwa nani? Kwa wanaotazama. Kwa sababu wewe unasema una upendo lakini mtu ana njaa na humpi chakula. Ndicho alichokuwa anamaanisha. Na chakula unacho. Kwa alichokuwa anafundisha Yakobo ni demonstrate faith. Basi. Kwa alichoandika Yakobo pale sio kuchanganya kwamba haitoshi tu kwa imani. Ni imani pamoja na matendo ndio mtu anahesabiwa haki. Alafu ghafla akatoa na mfano wa Ibrahim. Akasema haikuhesabiwa kwamba, alafu mbele akasema hivi alihesabiwa kwa imani. Lakini alichokifanya kwenye Mwanzo 22 Ibrahim kumtoa Isaka sio ili awe na imani. No, alikuwa na imani. Kwenye 15 anaitwa rafiki wa Mungu kwa sababu aliamini. 22 alikuwa ana demonstrate imani yake. Haleluya. Alimwamini Mungu kwamba anaweza kumfufua katika wafu, kilichomfanya kikammove kuwa tayari hata kumtoa Isaka. Umeelewa eh? Unaenda kwa Rahabu, anasema unajua Rahabu na yeye, Rahabu pale hakuamini kwa kuwapa nyumba wale wapelelezi. Pakukaa. No. Alikuwa ameamini ndio maana akawapa nyumba. Kwa matendo yake yalikuwa hai. Imani yake ilikuwa hai kwa sababu amedescribe kwa matendo. Kwa to make your faith alive, walk in love. Practice what you believe. Hiyo ndio anachomaanisha. Lakini ilitutesa. Nyaronga yuko wapi? Kidogo tuikatae hicho kitabu. Tukasema haiwezekani. Maana umekunywa vizuri Paulo, umegundua haki ni kwa imani, umeweka nukta. Halafu anaona mtu mmoja akasema, hawa ni wale watu wa kuweka pembeni. Umeelewa sasa eh? Kwa wakati mwingine inahitaji nini? Shule. Sasa ikikosekana shule kama hiyo, mtu anasema unajua hata Yakobo ni alikuwa anaongea na Waisraeli. Kwani ukiongea na Waisraeli ndio uchanganyie sheria na neema? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukienda kuhubiri kwa Wayahudi unakuwa na notice zingine. Sio hizo ulizonazo leo. Hizo hizo. Haleluya. Kwa sababu kwa habari ya imani hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mtu mke, hakuna mtumwa wala mtu huru, hakuna maskini wala tajiri. Injili ni moja kwa watu wote. Bwana asifiwe. Kwa umeshaona Matendo ya Mitume kazi yake, na umeshaelewa nyaraka sasa kazi yake. Kwa nyaraka ni explanation. Bwana asifiwe. Nisikize vizuri. Ndio maana wakati unasoma nyaraka, usisome tu nyaraka na kuishia kwenye nyaraka. Twende taratibu.
Kwa sababu unaposoma nyaraka unagundua amenukuu vitu vingi kwa kule. Ili uwe msomaji mzuri, uwe unatembelea aliponukulia. Sawa? Sawa. Ili uweze kuconnect the whole Bible unapofanya study. Kwa hiyo unaposoma pale, sijui kwa mfano, ngoja nisome tu hapa. Tufungue tu sehemu yoyote. Kwa mfano Waibrania 10. Nimekuta umefungua Waibrania 10, tuanzie hapa hapa. Unajua Biblia ni rahisi ukishaelewa eh. Waweza nifungulie popote nianze Bible study na usipate tabu. Waibrania 10 anasema basi Torati, kwanza unajua ujue Torati ni nini, si ndio eh? Kwa kuwa ni kivuli cha mema atakao kuwapo. Sema kivuli. Watakao jua kivuli ni nini? Sawa eh? Maana yake it figures something. Inaelezea kitu, si ndio eh? Cha mema atakao kuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Maana yake hutaki ku practice mambo ya Torati kama ndio sura yenyewe. Ndio maana hatuchukui nyoka wa shaba tukamweka pale ili tutazame tukombolewe. Sawa eh? Okay. Anasema kwa dhabihu zile walizotoa kila mwaka daima haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribiao. Unatakiwa ujue hizo dhabihu ni nini? Ndio mang'ombe na nini na kote kimeandikwa, si ndio eh? Mambo ya Walawi imejaa na change kabaki. Alafu akasema hivi, mstari wa pili, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa anakuambia kwa nini dhabihu zilikuwa zinatolewa kila wakati? Kwa sababu walikuwa na demonstrate failure ya dhabihu zao. Ili ujue ya kwamba lazima kuwepo dhabihu nyingine. Wewe niwaambie kitu. Wewe niwaambie kitu. Kwa nini kuna so much failure kwenye Agano la Kale? Ni kuonyesha kwamba mambo aliyokuwa anafanya hayakukamilika. Kwa unaona ufalme wa mtu fulani, unaona kama ufalme wa Daudi, wa Suleiman. Unaonekana umetajwa kama ni wa milele. Sawa? Lakini jamaa amezingua. Ili kufundisha kwamba hii ilikuwa ni kivuli, sio halisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili macho yako yatafute iliyo perfect. Naona? Unaona utajiri wa Ibrahim, utajiri wa Suleiman na hekima yake. Lakini kwenye hiyo hekima yake na unaiona defect, kuna kitu kimepungua. Ili usimtazame Suleiman, umtazame Yesu. Haleluya. Ndio maana mwishoni anamaliza kwa kusema ni ubatili, ni ubatili mtupu. Haleluya. Kwa failure zao wote waliokuwa na prefigure Christ mwishoni waliwekewa doa. Si kama unaelewa eh? Ufalme ambao unaona kama umetarajiwa, huu ni ufalme wa milele, unafeli. Ili ujue ya kwamba ile ilikuwa ni figure, ilikuwa ni kivuli, lakini Kristo ndo substance yenyewe, ndo jambo lenyewe linalohubiriwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hapa anasema hivi. Aha. Na unajua ndio maana nikasema injili iko kwenye Agano la Kale. Kwa mfano, defect ya hizo dhabihu zimeelezewa vizuri tu. Angalia mstari wa 3. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Ngoja niwaambie kitu cha muhimu hapa ambao tumekuwa tukiambiwa. Kwenye dhabihu za mbuzi na kondoo ziko kumbukumbu la dhambi kila, maana kila mwaka unakumbuka dhambi yako na unatakiwa upeleke mwingine utakaswe. Okay. Wale wanaoomba maombi ya msamaha kila siku wanatoa kondoo au wamempokea Yesu? Yaani inaeleweka kwamba hawajamwamini Yesu. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwenye Agano la Kale kulikuwa na kumbukumbu la dhambi kwa sababu hazikuweza kufuta dhambi. What about Jesus? Kuna kumbukumbu la dhambi? Ikiwepo kumbukumbu, maana yake hamna tofauti. Tuendelee na makondoo tu. Si ndio maana yake? In fact, Wayahudi walikuwa wanajitahidi. Wakitoa kwa mara moja Januari, wanasahau dhambi zao mpaka Januari ijayo. Ila sisi tumekubuhu kila siku kabla hatujalala tunakumbuka dhambi zetu tunazozijua na tulizozijua, tulizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Walikuwa wanapiga kama Wachaga, sawa. Mwezi wa 12 unaenda kuchinja ili kuondoa mikosi, balaa na mateso. Sawa, Wachaga mpo? Sasa tumeoa huko, tuongea taratibu. Sasa kuongezewa mahari sio issue. Sasa umeona kwa wenyewe ilikuwa ni annual celebration ya forgiveness of sin. Annual, kila mwaka. Sasa nakwambia watu bongo wamezidi Wayahudi ati. Hii ni daily. Na wao hawatoi chochote, wanatoa maneno. Kidogo kuna wengine wanajitahidi wanapeka sadaka za nini? Za kukombolewa. Msimbazi. Wanachukua ukundu wa Msimbazi, Unatoa ili ukombolewe. Baba, na mpatanisha maombi haya ya ukombozi na fedha yangu hii. Hebu itazame sadaka hii. Unajua ni matusi eh? Inaonekana kama inachekesha lakini matusi makubwa. Unamwambia Yesu amwache kutazama, unamwambia Mungu aache kumtazama Yesu, atazame wekundu wa Msimbazi. Sikiliza, hata kama unatoa bilioni 200 alafu kamwambia Mungu tazama, still matusi makubwa. Kwa sababu thamani ya kilichotolewa, ndio maana ametolewa bure, kwa sababu nobody could afford it. Hakuna mtu ambaye angeweza kufanya nini? Ku afford. Hallelujah. Kupewa bure haina maana ni cheap. No. Not every free thing is cheap. No. Sometimes it means you can't just buy it. So take it for free. Bwana asifiwe. Kwa wenyewe mwaka kwa mwaka walikuwa ndo wanafanya hivyo. Lakini sisi tumefundishwa morning glory unatubu, evening glory unatubu na kujitakasa. Ukifika nyumbani inawezekana nimekosea hapa barabarani. Na unapokuwa sin conscious you sin more. Unapokuwa unawaza dhambi ndio zinazokutawala. Lakini kadri unavyowaza haki, utakatifu, wema wa Mungu, mambo mazuri uliowekewa katika Kristo yanaanza ku alter your thinking, matokeo yake na alter your walk, mwenendo wako wa kila siku. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo eh? Mnapiga story sana hapo. Angalia, anasema kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema. Unaona hii imenukuliwa eh? Swali la kwanza, alisema wapi? Umeona study inafanyika eh? Alisema wapi? Na ukiona, ndio maana napenda watu wana Biblia hard copies, zinasaidia sana. Ukiona hard copy unaangalia tu cross hapa, unakuta ni Zaburi ya ngapi? 40 mstari wa 6 hadi 8. Sasa wewe fungua Zaburi ya 40 mstari wa 6 hadi 8, alafu mimi niendelee na Waebrania 10. Ili uone ya kwamba maandiko haya yana ujumbe huu mmoja. Haya, tusome. Nasoma mimi nasoma nani? Nasoma, ngoja mimi nisome nini? Waebrania mstari wa ngapi huo? Wa 5. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo hukutaka. Unajua maana yake nini? Yale mambuzi na makondoo Mungu hakuwahi kuchukua chochote. Ile mishikaki iliyokuwa inachomwa moshi unaenda juu, hakukuwa na kitu, ni dash, empty, useless. Kwa sababu Daudi anatabiri dhabihu na toleo hukutaka. Hivi unajua kwa nini dhabihu na toleo hakutaka? Kwa sababu Musa alipowafundisha habari za dhabihu ya Yesu Kristo hawakuamini. Akaambiwa sasa nyie mtaendelea kupractice kwa nje, mambo ya ndani. Sasa Musa ukimzingua eh? Ukimzingua anakuzingua. Kwa anakupa upendo wa Mungu katika Kristo, ukiukataa anakuambia chukua sheria, ama nayo sheria ya dhambi na mauti. Kile ambacho ulitakiwa kupokea unaifanya. Kile ambacho ulitakiwa kupokea bure unaweka jitihada zako, na bado hupati. Sababu hakuna mtu ahesabiwe haki kwa matendo ya sheria. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya ni kuuza chai, kuuza nyago. Ni biashara ya kichaa, waita biashara kichaa. Alia, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekewa tayari. Angalia, angalia ilivyopangwa. Dhabihu na toleo hukutaka, aliyekuwa anatoa nani? Wanadamu, si ndio? Lakini mwili uliniwekea tayari, aliyekuwa anatoa mwili nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa ana demonstrate his activity, men wanted to do the activity. Mungu alivyokuwa anaonyesha anachokifanya, watu wakafanya yao. Sikuwa muelewa eh? Unajua hata ujenzi wa hema ya kukutania na hekalu sio agizo la Mungu. Agizo la Mungu ni alimuonyesha Musa uhalisia wa kile ambacho Mungu anafanya katika Kristo. Mungu ndio mjenzi, si ndio eh? Walipokataa ujenzi huo akamwambia sasa jengeni hekalu. Amtengeneze patakatifu patakatifu penu wenyewe. Mwe mnaingia. Na procedure ni hizi. Ukapewa sheria za kutosha. Haleluya. Haleluya. Muona Musa anavyo communicate eh? Kwa anasema kabisa kwenye, nafikiri ni Kumbukumbu la Torati ngapi ile au ni Kutoka 25 eh? Kutoka 25. Kuna mtu mnyang'anya Biblia lakini aendelee kunivumilia. Maana ya kwangu iko mbali. Kutoka 25 mstari wa 8 nafikiri na mstari wa 40 pia.
Sasa naona nasemaje?
Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Kabla hiyo. Okay. Mungu alikaa kwenye hiyo hema eh? Kwa sababu unajua kwani hakai? Unajua kwa nini Stefano alikula jiwe? Alisemaje? Mungu hakai mahali iliyojengwa kwa mikono ya nini? Ya binadamu. Akala nini? Jiwe. Sehemu ambayo Wayahudi siku zote wanasema Mungu yuko hapa. Alafu nawaambia Mungu hakai hapa. Utaacha kula jiwe? Nimesema Wayahudi, sijasema dini ya mtu. Na tumsujudie. Kwa mnainama pale. So, baba. Wayahudi wanakuambia hivi, nani akasimama Stefano. Akasimama. Ngoja tuone. Ngoja tuseme alafu tuende kwa Stefano, sawa eh? Ni 25 ngapi? Tusoma 8, lakini ngoja tuone hapa. 8 na 9. 9, 8 na 9 nasemaje? Tusome 8. 8.
Nao wanifanyie patakatifu, ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake ndivyo mtakavyovifanya.
Ehe. Ehe. Kwa sawa sawa na mfano yale nilio. Kwa ile ni mfano aliyoonyeshwa. Aliyoonyeshwa ni kitu kingine, lakini akaimaterialize. Kwa patakatifu pa patakatifu ambapo Mungu alikuwa anapajenga ni katika Kristo. Musa alipoonyeshwa akasema, nawaambiaje hao wenye mioyo migumu? Unakumbuka issue ya Nikodemo? Ilikuwa ni ngumu kumuelezea mambo ya rohoni kwa sababu ni mtu wa mwilini. How do you do it? Unajaribu kushusha kwenye biology. Kuzaliwa mara ya pili, kuoshwa kwa maji. Lakini kweli unazungumzia nini? Roho. Lakini unamsaidiaje mtu wa mwilini? Unaenda unatafuta teaching aid. Unachora. Bwana asifiwe. Unachukua nini? Hema ya kukutania. Imagine Suleiman amejenga, halafu anawaambia watu juu ya hiyo hekalu imejengwa vitu vya thamani, halafu nakuja kusema hekalu la Suleiman ilikuwa ni useless. Mungu hakuwahi huko ndani. Unakula jiwe. Ngoja tusome kidogo kwenye Matendo ya Mitume 7. Tumuonee huruma kidogo mtumishi wa Bwana aliyefanya kazi. Haleluya. Matendo ya Mitume ngapi hiyo? 7. 7. 7. Alianza wapi kuongea yale maneno magumu? Unajua amechambua, unajua kusema Matendo ya Mitume ni 7 ni alipokuwa anaongea speech yake ni uchambuzi eh? Alichambua, sema alichambua. Na alichambua nini? Vitabu vya Mwanzo mpaka ngoja tuanze. Alianza wapi? Kuhani mkuu akasema 7:1. Kuhani mkuu akasema, je, mambo haya ndivyo alivyo? Naye akasema, sema tuanze uchambuzi. Okay, twende wote pamoja. 1 2 3 twende. Ndugu zangu na baba zangu. Ehe. Ehe.
Mungu wa utukufu alimtokea baba
Ehe.
alipokuwa katika Mesopotamia kabla hajakaa Harani.
Ehe. Ehe.
Akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayokuonyesha.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani.
Ehe. Ehe.
Akatoka huko baada ya kufa babaye.
Ehe.
Mungu akamhamisha mpaka nchi hiyo mnayokaa ninyi sasa.
Okay. Kwa alifanya nini? Alichambua kitabu cha kipi? Cha Mwanzo. Na amemwanza kwa mzee nani? Ibrahim. Eh? Eh? Soma 5.
Wala hakumpa urithi humu hata kiasi
Ehe.
Akaahidi kwamba atampa iwe na uzao wake baadaye, alipokuwa hana mtoto.
Ehe. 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 Ehe.
Ya kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengine,
Ameingia, anaingia wapi? Kutoka eh? Ehe.
Nao watafanya kuwa watumwa wao na kuwatenda mabaya kwa muda wa miaka 400.
Ehe. Ehe.
Na lile taifa watakaofanywa watumwa nitawahukumu mimi, asema Mungu, na baada ya hayo watatoka nao
Ehe. Ehe. Ehe.
Unajua atafuti revelation eh? Anapiga history kwanza, sawa? Good. Ehe. Hiyo yenyewe ni lugha ya picha eh? Nani? Ni figure, ni nani? Ni kivuli eh? Tohara, si ndio? Maana sisi tumepokea tohara ya roho ambayo ni kuamini Kristo, si ndio? Ehe.
Basi Ibrahimu akamzaa Isaka,
Ehe. Ehe.
Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu.
Ehe. Ehe. Umeona eh? Wayahudi wana namna wanavyoita kusoma kwenye maandiko, Ibrahim, Isaka na Yakobo wanaitwa wababa. Wale wa Israeli hizo kabila 12 wanaitwa wazee. Mostly wanatumia hayo majina kwenye sehemu nyingi. Ehe, 19.
Wale wazee wetu wakimwonea wivu
Ehe. Ehe.
Mungu akawa pamoja naye, akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote.
Ehe. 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 Ehe.
Basi kukawa njaa katika nchi yote ya Misri na Kanaani, na dhiki nyingi, wala baba zetu hawakupata chakula cha kuwatosha.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hata Yakobo aliposikia kwamba huko Misri kuna nafaka, akawatuma baba zetu mara ya kwanza.
Ehe. Ehe.
Hata safari ya pili Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake.
Ehe.
Jamaa ya Yusufu ikawa dhaifu kwa Farao.
Ehe.
Yusufu akatuma watu wakamwita Yakobo babaye na jamaa zake wote pia, watu 75.
Ehe. Ehe.
Basi Yakobo akashuka mpaka Misri, akafa yeye na baba zetu, wakachukuliwa mpaka Shekemu, wakazikwa katika kaburi ambalo Ibrahimu alinunua kwa kima cha fedha kwa wana wa Hamori huko Shekemu.
Ehe. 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 Ehe.
Basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ulipokuwa umekaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri, hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri
Ehe. Ehe. Ehe.
huyo akawafanyia hila kabila yetu na kuwatenda mabaya baba zetu, akawaamuru wawatupe watoto wao wachanga.
Ehe. Ehe. 20.
Wakati huo akazaliwa Musa, alikuwa mzuri sana, akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye.
Ehe, kutoka hiyo. Ehe. Ehe.
Hata alipotupwa, Farao akamtwaa, akamlea awe kama mwanawe.
Ehe. Ehe. 22.
Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo.
Ehe. Ehe.
Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake
Ehe. Ehe.
akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi yule aliyekuwa akionewa, akampiga huyo Misri.
Ehe. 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 Unajua story bado inaendelea eh? Yeah, the guy is a good narrator. Ehe.
Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu
Angalia. Lakini good. Ehe.
Siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha, enyi bwana zangu, ninyi ndugu, mbona mnadhulumiana?
Ehe. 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 Ehe.
Lakini yeye alimdhulumu mwenzie
Ehe.
ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wa mwamuzi yetu?
Kwa alimkataa Mwokozi eh? Good. Ehe. Ehe. Ehe.
Akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa wana wawili huko.
Ehe. Ehe.
Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto kijijini.
Ehe. Ngoja kwanza pause. Kwa aliyemtokea Yusufu kwenye kijiji cha moto ni Mungu au malaika? Okay. Kwa hiyo mnaposema ni Mungu inabidi muweke pause. Mfundishwe na nani? Na Wayahudi. Anaitwa nani? Stefano. Aha.
Musa alipouona akastaajabia maono yale, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako,
Ehe. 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 Kwa hiyo hii sauti ya Bwana ilimjia kutokea wapi? Kwa kinywa cha nani? Good. Ehe.
Mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ehe. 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 Ehe.
Musa Lakini mmeona mateso ya watu wangu waliomo Misri, jinsi ya kuwa kwao, nami nimeshuka niwatoe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Basi sasa mpaka Misri.
Ehe. Ehe.
Musa huyo aliyekukataa, wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa
Ehe. Ehe.
Ndiye aliyekuwa
Ehe.
kwa mkono wa yule malaika aliyetokea katika kijito.
Kwa mkono. Okay. Kwa aliyekuwa anafanya manuva jangwani ni nani? Kwa Mungu hakuwahi kuwa mtu jangwani. Tulizeni boli. Ehe. Ehe. Nani alikuwa anafanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri? Soma kwanza. Soma kwa haraka. Rudia tena mstari wa ngapi huo? Ehe. Huyo ni Musa anazungumzwa hapa, si ndio? Ehe. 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 Okay. Si bado anapiga story eh? Okay. Hajamuintroduce nani? Yesu, si ndio? Sababu the ultimatum ni Kristo kuonekana. Asipoonekana story haina maana, si ndio? Nasoma mstari wa 30 na ngapi? 7. Ehe. Ehe. Ngoja. Tulisoma juzi eh? Jana, sijui jana. Kumbukumbu la Torati ngapi hiyo? 18 mstari wa 15, 18 na 19. So sasa na ngapi? 37. Turudie tena.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ehe. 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 Ehe.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Anaita kanisa jangwani.
Aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Ehe.
Tena pamoja na baba zetu.
Ehe.
Ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Ehe.
Mtu huyo baba zenu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri.
Ehe. Kwa walikuwa jangwani, lakini walikuwa wametoka Misri, lakini walikuwa na Misri kwenye mioyo yao. Kwa hiyo Misri hawakutoka. Kwa lugha rahisi, walipokuwa na demonstrate ukombozi, wao walikuwa hawajakombolewa. Si ndio maana yake? Good. Ehe.
Wakamwambia Haruni,
Ehe. Si unakumbuka ni wapi eh? Good. Ehe. Ehe.
Maana huyu Musa aliyemtoa katika nchi ya Misri, hatujui lililompata.
Ehe. Hiyo ni siku 40 tu. Hajaenda mwaka mzima. Sawa, wameamua kutafuta Mungu. Kwa Musa ndo kama alikuwa Mungu wao. Ehe.
Wakafanya ndama siku zile, wakaleta dhabihu kwa sanamu ile, wakafurahia sana mioyo yao.
Ehe. Du, ehe. Ehe.
Basi Mungu akagairi, akawaacha ili waliabudu jeshi la mbinguni kama ilivyoandikwa katika chuo cha manabii.
Ehe. Ehe. Manabii gani? Unaona swali linalokuja eh? Lazima utafute. Ni wapi? Amos 5:25 hadi 27. Meshaelewa hiyo eh? Okay, check. Angalia hiyo nani, huo unabii. Hiyo hayo malalamiko ya Amosi. Kwa actually Amosi anaandika malalamiko ambayo Musa aliyasema jangwani. Kwa manabii wenyewe ni wanafunzi wa nani? Wa Musa. Sawa. Anaelezea kilichotokea jangwani. Amosi anaandika kwenye nani? Kwenye waraka wake, kwenye unabii wake. Je, ehe. Je, mlinitolea?
Je, mlinitolea mimi dhabihu na sadaka miaka 40 katika jangwa, enyi nyumba ya Israeli?
Ehe.
Nanyi mlichukua hema ya Moleki
Ehe. Kwa alikuwa na miungu mingine ya watu jangwani. Ehe.
Sanamu mlizozifanya nyinyi mkiabudu.
Ehe.
Nami nitawafahamisha kwenye mbali kupita Babeli.
Ehe.
Ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zenu jangwani, kama alivyoagiza yeye asemaye
Ehe. Ehe.
kwamba ufanye sawasawa na mfano ule
Umeona hiyo ametaja, ameanza amerudi kutoka eh? Kutoka 25, si ndio? Aufanye sawa sawa na mfano ule. Ehe. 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 Ehe.
Alikuwa anajenga, amjengea nyumba maskani. Good. Ehe. Ehe. Ngoja kwanza. Umeona sasa nani jiwe lilitokea wapi? Umewaleta vizuri. Wanakuambia yes, hapo uko sawa. Yes, hiyo bado story. Yes, sasa mambo unayokaribia kuyasema hayo, sidhani kama tutakuacha salama. Angalia alichokisema. Ehe, kwa hiyo ngoja nikwambie, kwa Wayahudi ndio maana Yesu alikuwa anawaambia, je, hamkusoma? Ile neno hamkusoma maana yake ni anagnosko. Maana yake hamkusoma kwa makini. Hamkusoma hiyo chote. Kwa unaweza kwa hiyo hapa anaonyesha ya kwamba kama Mungu alikuwa anakaa pale, nabii asingetabiri sehemu nyingine ya kwamba mimi sikai sehemu wanadamu wanajenga. Umeona eh? Tumeona? So twende tuone namna ambapo, kumbuka amewaambia hivi, wana shida, walikuwa na mioyo nini? Migumu jangwani. Si ndio eh? Si ndio? Kwa hata hema ya kukutania ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Sawa? Sawa? Kwa sababu kiukweli sicho alichokuwa anakitaka Mungu. Kwa Mungu akikupa ukakataa, unachukua kile alichokitaka. Kwa sababu hamna neutral option. Either uchukue cha Mungu au uchukue opposite ya cha Mungu. Bwana asifiwe. Angalia sasa anaposema. Kwa hiyo amesema Mungu hakai kule. Kaitoa wapi? Ndio maana ili uelewe Biblia ni vizuri ukawa umeelewa yote ina ujumbe gani. Bwana asifiwe. Unakomaa na mstari, unaunyonga, unajifukiza, unakaa pale, matokeo yake unaondoka na boko. Unaondoka na boko likolo. Angalia, ehe. Kwa hiyo nabii asemavyo nani? Nabii. Nabii yupi? Saa ngapi? Mstari wa ngapi? Haya, fungua hiyo Isaya. Tusome alafu turudi hapa. Some hiyo Isaya alafu turudi hapa. Aliyepata asome. Asome tu mmoja. 66 mstari wa kwanza na wa pili.
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Bwana asema hivi. Ehe. Ehe.
Utanijengea nyumba ya namna gani?
Okay. Hayo ni madharau ya nini? Ya hema ya kukutania na hekalu. Maana yake wangemsikiliza. Ndio maana Isaya na yeye aliifuata. Isaya na yeye alifanya nini? Akubakizwa. Nafikiri Isaya aliishi vizuri. Yeremia ndo cha mtoto. Au ndo zaidi cha mtoto maana yake zaidi. Yeremia alilazwa kwenye dimbwi lenye matope muda wa kutosha tu, kwenye giza. Kisa you wonder injili ilikuwa inachukiwa tangu mwanzo. Injili ilikuwa inawadisturb watu tangu mwanzo. Hivi unajua hata kisa cha Habili kuuawa ni kwa sababu ya injili eh? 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 Kisa cha Isaya Habili kuuawa ni kwa sababu ya injili. Yesu amesema vizuri. Walianza kuwaua manabii tangu Habili mpaka Zakaria bin Barakia kwenye hekaluni. Huyo aliuawa katika hekalu. Saa wakati anatoa sadaka. Nakula jiwe. Hata watu walikuwa wagumu. Yesu akasema, yani hata na baada ya hapo aliendelea kuwaua wengine. Sasa tunahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Aha, kwa hiyo anasemaje?
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Ehe. Sawa. Sawa.
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Utajengea nyumba ya namna gani?
Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani?
Ehe.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote.
Anazungumzia creation eh? Hii atmospheric heaven na earth, si ndio eh? Kwamba kama akitaka kukaa maana yake aweke miguu juu, sio kichwa chini. Aweke miguu chini akae huko hewani. Lakini anaeleza namna yeye anavyojenga pa kukaa. Soma hapo inafuata. Ehe.
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote.
Mkono wangu umeumba. Sawa.
Vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Sawa. Sawa.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
Ehe. Ehe. Tulia kwanza, twende taratibu eh. Mtu huyu ndiye nitakaye. Sawa, ehe.
Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Okay. Ngoja kutetemeka unaposikia neno la Mungu.
Maana yake yule anayeliheshimu lile neno ambayo ni ahadi ya Mungu katika Kristo, si ndio neno eh? Neno ni nani? Kristo. Kuona Kristo ni kuona ahadi ya Mungu ndani yake, si ndio? Ambayo ndio ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anaangalia wapi pa kukaa sasa, inabidi ajenge mwenyewe katika Kristo. Huyo mtu aliyeamini Injili ndo makao ya Mungu sasa, sio mahekalu. Ndio maana anasema namwangalia huyo, namwangalia, maana yake nimechagua nikae hapo. Kwa hiyo ujenzi ukaufanya wenyewe kwa ukombozi wa mwanadamu. Sasa turudi kule kwenye Matendo ya Mitume 7. Umeona uzuri wa kwamba ambaye? Good. 49. 51. Hawakuamini nini? Hayo ya juu. Ya kwamba Mungu anafanya ujenzi wake mahali ambapo atakaa katika Kristo. Kwa hakuamini akawaita wenye shingo ngumu, maana yake wasio amini. Wayahudi. Unamwambia hujatahiriwa. Kauliza Wamasai. Tusi kubwa utakalompa Masai ni kumwambia aliyetahiriwa hajatahiriwa. Sijui watakufanyeje. Wanaweza wakamaliza na ukoo wako kabisa. Wanafanya kama Wayahudi, wanakutafuta wewe na wanakuja kwenu, wanachoma nyumba, hata kijiji kinaweza kikavamiwa kwa mtu mmoja kumwambia Masai hajatahiriwa. Sasa Wayahudi anawaambia enyi wenye shingo ngumu, ni ukweli, lakini ni ukweli mzito. Enyi wenye shingo msiotahiriwa. Alafu anasemaje?
Wala masikio. Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu.
Angalia, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Wamesema hatumtaki Roho Mtakatifu. Sawa? Kumbuka kwenye Waebrania 10 anasema Roho anena. Kwenye Zaburi ni Roho ananena. Sawa? Sawa. Kwa hata wazee Musa alichokuwa anahubiri jangwani ni Roho ananena. Sasa wale wanaotega masikio wasikie Roho, shikamooni. Kwa hiyo you can hear the Spirit in the written word. Ndio maana inaitwa the inspired word of God. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia sasa, Kama baba zenu walivyofanya ni vivyo hivyo. Kwa amewachanganya. Yaani wale walioishia jangwani ni pai pai. Ni mnafanana kabisa. Unaambia watu ambao walikuwa wajihesabia haki, unajua wazee wetu walichemsha sana. Alafu naambia na nyinyi mmechemka. Hivi mmewahi kuona Mafarisayo wa siku hizi wanavyowapona Mafarisayo wa zamani? Alafu wanakuta wana kiwango cha ufarisayo PhD kuliko wale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuta ile Farisayo wa sasa hivi anamponda Farisayo wa zamani, lakini shida yake ni ile ile. Shida yake ni ile ile. Namna anavyosoma maandiko ni kama Farisayo. Ila anasema Mafarisayo walikuwa wajinga. Yaani walikuwa ni makaburi ambayo juu yamepakwa chokaa alafu ndani kuna mifupa. Unajua Mafarisayo ni watu wa ajabu. Alafu ngoja aanze kuhubiri sasa. Yeye injili yake. Unakuta Mafarisayo wanaiga. Twende sasa. Mstari wa ngapi? 50 na ngapi? Na 2. Umeona eh? Maana hakuna nabii ambaye hakuudhiwa na Wayahudi. Umeelewa sasa eh? Umeelewa ngoma ya injili? Ni yupi ambaye baba zenu hakumuudhi?
Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake.
Ngoja tulia kwanza. Kwa kitendo, kwa nini manabii waliuawa wa Agano la Kale? Unagundua ujumbe wa Kristo hata kwenye kutabiri tu ilikuwa ni sheshe havi. Najua umesahau hivi vikatuni vya sheshe havi zamani. Ilikuwa ni kasheshe. Kwamba unatabiri tu. Sisi tunasema imekwisha, tunamaindika. Waliotabiri pia kwamba itakuja kuwa ya kwamba Mungu atajijengea mahali atakapokaa, sio humu. Unakula jiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu the only thing that destroys the devil is when you preach the gospel. Kwa hiyo it make The demons mad. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewa eh? Ndio maana tunaomba ujasiri wakati wote. Ujasiri maana yake uko tayari hata kufa kwa ajili ya hichi kitu. Ndio maana nikasema hivi, ukiona watu huku mjini wanapigiwa makofi, kila mtu anamshangilia, anamfurahia kama vile anauza ice cream, hahubiri injili. I tell you. Kila mara popote tangu mwanzo mpaka Ufunuo, popote injili ilipohubiriwa, hakuna watu waliopiga makofi, kila mtu. Yaani watu wote wakasema thank you. Yaani kuna watu wanafunguliwa, wanasema asante Yesu, wengine wanasema huyu pastor simwalike tena. Lakini kuna watu wanasema jamani, yule mtumishi alihubiri vizuri, nimeponywa kwa kweli. Nilikuwa najitahidi mwenzangu kujihesabia haki, lakini alivyohubiri nimepona. Lakini semina inaweza ikaisha siku hiyo. Lakini kuna watu wamepona na kuna watu wamemind. Umeona eh? Stefano bado anaendelea, sawa eh? Umeona alivyo bring Christ kwenye scene eh? Amechagua sehemu ya kutokea. Japokuwa alikuwa anaweza kutokea kwenye hema kule. Ametokea kwenye hema na hekalu. Japokuwa alikuwa anaweza kutokea hata kwenye safari ya kutoka Misri. Japokuwa bado ameeleza walimkataa jangwani. Tunaelewana mpaka hapo? 1,
Ambaye
2, 3.
Ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake,
Kwa ngoma iliendelea.
Ninyi mlioipokea Torati kwa agizo la
Okay, bado ina cement ya kwamba Torati ilikuwa ni chini ya agizo la nini? Sawa. Ndio maana kwenye Wakolosai Paulo anasema wale wanaoshika Torati kwa maana ya sheria ya dhambi na mauti wanaabudu malaika. Oh, shemeji, hayo ni maneno yako. Twende kwenye Wakolosai. Wakolosai ngapi? Ngoja niwaulize watu wangu wa shule. Wakolosai ngapi? 2 mstari wa ngapi? Unajua hapo Wakolosai 2:16 17. Mmeiona? Kuanzia tuanze 10 na ngapi? 16 16 16. Tuanzie 16. 1 2 3 twende. Kuna koma hapo jamani. Basi unakula pozi, si ndio eh? Basi ehe.
Mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au
Mtu
sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi.
moja. Ngoja, mbona mna amsikilizi haya maneno? Asiwahukumu kwa sababu ya mambo gani?
Vyakula
Vyakula eh. Kwa hiyo wanaosema usile nguruwe wanahukumu kwa sababu ya vyakula, si ndio eh? Wanaabudu malaika, si ndio? Na mimi nataka kunipiga mawe. Ukitaka kupiga mawe, piga haya maneno, chukua ya ponde ponde. Sawa? Achana na mimi. Ehe.
au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi.
Au vinywaji ehe. Ehe. Ehe, wale wakina Yom Kippur, Rosh Hashanah. Eh? Unafahamu Yom Kippur? Rosh Hashanah. Yaani siku hiyo wengine ndo kabisa wanasema huu ni mwaka wetu mpya wa Kiyahudi na sisi tunaabudu Rosh, ni Rosh Hashanah au Yom Kippur. Yako masikukuu kadhaa hivi watu wanapenda kupiga. Yeah? Nini? Rosh Hashanah? Sawa, sawa. Tutaenda Yahudini. Ehe.
17.
17 ehe. Au mwandamo wa mwezi au Sabato. Sasa hapo Sabato ni nzito sana. Lakini najua ameshaelewa, si ndio eh? Akasemaje 17?
Hayo ni kivuli cha mambo yajayo.
Kwa sio mambo ya kufanya. Ni kivuli cha mambo. Oh my God. Wewe unaishi kwenye kivuli badala ya kwenda kwenye ukweli. Si kama unaelewa eh? Umeambiwa this is talking about something there. Yaani kibao kinakuambia nenda pale. Umekaa kwenye kibao, niko ndani ya nyumba. Nimefika Camp of Good Hope. Uko pale barabarani.
Niko kambi.
Niko kambini, nalala Camp of Good Hope, lakini ni wapi? Barabarani. Kwa jamani, tuwatoe watu kwenye vibao, tuwapeleke kambini, si ndio eh? Tuwapeleke eneo la tukio ambao ni ndani ya nani? Kristo. Angalia mstari wa ngapi? 17. Ehe. Mambo hayo ni bali mwili ni hii mwili wa Kristo hazungumzi physical body, anasema substance, maana yake the reality is of Christ. Bwana asifiwe. Asemi kwamba mwili ni wa Kristo, kwamba huu mwili, azungumzia the substance, maana yake the reality of the thing, kinyume cha kivuli. Sawa eh? Ndio mwandishi wa Uswahilini ameweka mwili namna hiyo. Bwana asifiwe. Ehe, bali mwili ni wa Kristo. Mstari wa ngapi? 18. Ehe.
Mtu asiwanyang'anye kwa sababu yenu, kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake kujivuna bure kwa akili zake za kimwili.
Ehe. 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 Ngoja, kwa hizi ni za akili za kimwili eh? Yaani kuabudu siku, kushika siku, nini nini, nisile hivi, nifanye hivi. Anasema nifanye nini? Kwanza ni kuabudu malaika. Pili ni kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe. Alafu ni kujitia katika maono yake. Ni kujivuna bure. Kwa sababu lazima kujivuna, nimejitahidi. Mimi sikula siku hiyo, nina miaka 10 sijala nguruwe, nafanya hivi, sili ndege, sifanyi hivi, au sinywi kahawa, sinywi nini, na mambo yanayofanana hayo, maana yako mengi. Alafu anasema kufanya hayo ni kutomshika kichwa ambaye ni Kristo. Kuna sasa anasemaje? Wala
Asishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote
ehe ehe ehe.
kua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu.
Okay, mmeona eh? Bwana asifiwe. Umegundua sasa maana ya kuabudu malaika eh? Kwa malaika sio kusema Angel Michael I worship you. Wakisema hivyo hawezi. Angel Gabriel I worship you, na inama mbele zako. Watu wanawaza. Kumbuka tuliposema siku ile, ibada ni fundisho. Ibada ni fundisho. Kwa aina ya fundisho inaamua unamwabudu nani. Kwa ukifundisha sheria ya dhambi na mauti unaabudu malaika. Ukifundisha utimilifu katika Kristo unamwabudu nani? Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tumeacha ibada hizo. Sawa eh? Lete nimalizie. Turudi kwenye nani? Tuangalie mpaka jiwe litakapotua, sawa? Tulikuwa mstari wa ngapi? Kwenye Matendo ya Mitume 7. Mstari wa ngapi? Mstari wa 54. Ehe, 1 2 3 twende.
Basi waliposikia maneno haya, wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Ehe. Ehe. Oh my God. Hii kumsagia meno sio kwamba walikuwa wanapitisha nani mashine ya kusaga meno. Walichokuwa wanafanya kwa lugha halisi amesema walikasirika sana. Walichukia vibaya sana. Unajua kusaga meno ni lugha ya picha. Anasema oh, tutalia na kusaga meno. Vibogoyo wataliaje na kusaga meno sasa? Kwa hii ilikuwa ni figure of speech, au sio? Kulia, hata kulia na kusaga meno ni figure of speech. Hata ulie vipi huwezi kutoka meno. Sawa? Haleluya. Kwa Biblia ni literature kabisa. Haleluya. Ina vitenzi, ina vitenzi, ina mithali, ina hau, ina mafumbo, ina lugha ya picha. Kwa hiyo usisome tu kama vile unajua siku ile sijui vibogoyo watafanyeje, watalia na kusaga meno, na vibogoyo wataota meno ili wapate meno ya kusaga. Shaisikia mtu anahubiri hivyo live, yeah. Sema yuko deep. Kwa sababu ili neno litimie lazima wasage meno. Kwa hiyo analazimisha kwamba inabidi waoteshwe meno ili wapate meno ya kufanya nini? Ya kusaga. Mkutano wa Injili nje kabisa. Nyie kumbe kuna vitu hamjaona bado eh? Endeleeni kukulia wokovu. Mstari wa 68, basi. Ehe. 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 Unaona uzuri wa kujaa Roho Mtakatifu eh? Ehe.
Ehe.
Akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu.
Ehe. Ehe.
Na Yesu akisimama upande wa kuume wa Mungu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mwana wa Adamu amesimama.
Ehe. Ehe.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu.
Nani walipiga sauti? Kwa sauti kuu. Sema sauti kuu. Ehe.
Wakaziba masikio yao.
Ehe.
Wakamrukia kwa Wakamtoa nje ya mji.
Ehe. Ehe.
Wakampiga kwa mawe.
Ehe.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao
Muona kijana mmoja aitwaye Sauli. Ngoja niulize swali. Nani alimhubiria injili Sauli? Kwa hiyo sio Yesu kwenye maono. Maana watu wengine wanafikiri kwenye yale maono ndo Yesu alimhubiria injili. Yesu baada ya kupaa kwake hakuwahi kumhubiria mtu tena injili, ametuachia sisi. Hawezi kuingilia kazi zetu. Yale maono ni kwa sababu ya injili aliyosikia. Kumbuka maono ni matokeo ya information tayari ulionayo. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna ukianza kufundishwa kweli kuna maono yanakatika. Yaani kwa mfano nimewahi kumsikia mtu mmoja anasema alienda mbinguni, akaona maono ya mbinguni, akakuta kule kuna nyumba. Kuna nyumba zingine ziko zimefika lenta, nyingine ziko kwenye sakafu, nyingine kabisa mawe ndo yanakusanywa. Yesu anajenga huko nyumba mbinguni kwa ajili yetu, sawa? Alafu anasema kuna watu wale wanaotoa fungu la 10, nyumba zao zimekamilika, wanatoa kwa uaminifu. Wale ambao hawatoi vizuri ziko kwenye lenta. Huyo mtu ameharibiwa. Inawezekana aliona, lakini aliona sawa sawa na fundisho alilonalo ambalo alikuwa sawa. Bwana asifiwe. Ndio maana maono yanakuwa subjected to neno la Mungu. Haleluya. Sasa aliona nini? Nimeona apostle ameacha wokovu. Ukija kwangu nakwambia umeona uongo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu akafanya nini? Kijana Sauli. Alafu akampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba. Unajua anapiga mawe na anafanya nini? Akisema, Bwana Yesu pokea roho. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu. Angalia conclusion ya statement yake. Unajua hata kama wewe ni Sauli, you are going to get something kama ukiamini hichi kitu. Kwa sababu the point ambapo mtu anatakiwa kuwa na maumivu na chuki na hasira, angalia maneno atakayosema. Akapiga magoti akalia kwa sauti akasema, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Maana yake alikuwa anatembeza forgiveness in the midst of dangerous stuff. Sasa hii sisi tutatoagaje wapi tukienda kwenye mission? Wanafunzi mtanielewa. Tukienda kwenye mission, watu wanaozuia msubiri injili mnatafuta namna ya kuwaua. Nyie mnatoaga wapi? Ni roho ya namna gani mlio nayo? Unasikia? Tulienda bwana, wachawi wakataka kushindana na sisi. Unajua kilichotokea? Tuambie, walikufa wote 20. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu. Nyie hamwezi kupiga. Lakini pale ndo watu wanaanza kunena kwa lugha hapo. Ushuhuda wenye nguvu, powerful. Powerful. Lakini Stefano still he had the love of Christ. Katikati ya maumivu yale. Sema apostle hujui wewe. Wewe Stefano unamshinda. Tena wamemkamata, hawakumuulia pale, wakamburuta. Sijajua alimfunga nyuma ya gari au nyuma ya chariot au nyuma ya punda. Lakini wakamburuta mpaka nje ya mji, maana hawataki kupiga mjini. Kwa sababu huyu jamaa ni najisi. Na walivyomchukulia kwanza. Kwanza wamemtukana, wewe ni na nje ya mji. Wakaenda wakampiga mawe. Lakini maneno yake yalibaki ile ile, according to the gospel, forgive them. Forgive them. Kama Bwana wake msalabani alisemaje? Wasamehe. Wasamehe. Ndio maana muamini huna guts ya kutokusamehe. Huna. Huna. Haleluya. Umeona mpaka hapa anafanya kazi eh? Anasema usiwahesabie dhambi hii. Anasema na Sauli alikuwa akiona vyema kuuawa kwake. Yaliyompata baadaye taandikiana story. Bwana asifiwe. Umeshaelewa sasa ilivyokaa? Umeshaelewa namna ya kuona Agano la Kale kutoka kwenye nyaraka? Sawa? Sawa? Kama haya umeelewa ndugu yangu, ni ngumu wewe kudanganywa. Haleluya.
Tumeona ilivyo style ya mitume kuchambua maandiko ni wali, yani sisi sasa wao walikuwa wanachambua maandiko ya huko Mwanzo mpaka Malaki. Ina maana sisi leo tunasoma in reverse manner. Sio kama umeelewa eh? Tunasoma Waebrania kuchambua Agano la Kale. Umeelewa? Kwa sababu hata Waebrania inachambua Agano la Kale kabisa, tuanzia moja pale. Inaanzaje moja? Inaanza na Mungu. Mungu ambaye alisema zamani, kwa hiyo kasharudi kule na baba zetu, shajua ni wakina nani, kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Kwa tayari unajua ujumbe ambao Mungu amesema kwa njia nyingi na namna nyingi uko wapi? Huko nyuma. Mwanzo mpaka Malaki. Simeanza vizuri tu hapo. Mwisho wa siku hizi anasema nasi kwa njia ya mwana. Kwa sababu mwana ndo substance. Si ndio eh? Ile ilikuwa ni nini? Kivuli. Inaeleza ahadi. Mbona ilivyoanza eh? Bwana asifiwe. Ndio maana hata ukisoma Ufunuo hutakiwi kuchanganyikiwa. Unaanza moja. Shida wahuni wengi wanaanza Ufunuo 13. Tena mstari wa 18. Na chapa yule mnyama. Si nani. Moja inasema hivi, Ufunuo wa Yesu. In fact umeitwa Ufunuo wa Yohana, lakini Ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa ni credit kwa mwandishi kaitwa Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watu watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo kwesi. Kwa ameita tayari ni ufunuo wa nini? Wa Yesu Kristo. Basi. Ukianza tu hapo unaanza tayari unaona kitabu kinaeleweka. Ina maana huku ndani unamtafuta nani? Sio wanyama eh? Sio ng'ombe, sio simba eh? Sio kondoo, sio nguruwe, sio watu, sio Osama, sio Obama, sio Freemason, sio New World Order, sio dhiki kuu. Wanatafuta nini? Tuliza bo, kitabu kimeisha. Twende nyumbani. Sio wanatafuta chanjo kule. Sio wanatafuta kuuza na kununua. Haifundishi juu ya kuuza na kununua. Mambo yaliyoko kule ni figures of speech. Bwana asifiwe. Actually kitabu pekee cha Agano Jipya ambayo imejaa lugha ya picha ni Ufunuo wa Yohana. Na unajua kwa nini imejaa lugha ya picha? Kwa sababu mtu alikuwa anaona maono. Sasa maono lazima yatafsiriwe. Wewe ukikopi, nimeona kundi la watu kubwa wamepanda farasi. Na naona watu watapanda farasi. Yeah. Naona msubiri Yesu aje amepanda farasi anapiga kikiki kwenye mawingu kikiki kikiki kikiki. Tutasubiri sana. Na utatukuta tuko hapa hapa. Tumesimama kama mlima Sayuni usiotikisika milele. Umeona shida inapotokea eh? Ukiwa tu na haraka, unaharakishwa. Na wasoma in reverse, na maana lugha zote za mifano na lugha za picha zilizoko kwenye Ufunuo wa Yohana, ukisoma in reverse unapata tafsiri yake kwenye vitabu vya nyuma. Sawa? Unapata nini? Tafsiri yake kwenye vitabu vya nyuma. Basi. Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua watu wanachekesha kwa sababu pale kwenye haya maono Yesu ameitwa mwanakondoo. Sawa? Lakini wote tuna tafsiri ya kwamba huyo ni nani? Yesu. Okay. Kwa nini ni vita unatafsiri kama ni real? Kama ni kitu halisi. Kama Yesu tu aliitwa mwanakondoo. Kwa hiyo kwa nini usema basi mwanakondoo akalia me me? Kwa nini unatafsiri kwamba ni Yesu? Ila ukisoma habari za vita, wewe unaona ni physical war, ni mtutu kwa mtutu, ni submarine baharini, ni vita vya kibiolojia. Why? Why? Mbona Yesu umemtafsiri kama ni kondoo, huyo kondoo ni Yesu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. In fact kuna utangulizi wa kitabu Ufunuo, uchambuzi wa Ufunuo uko YouTube. Iko utangulizi. Angalau upate introduction. Bwana asifiwe. So basically vita vya Mungu sio mtutu kwa mtutu. Kama tangu tumeanza hapa, vita vya Mungu nini? Fundisha. Fundisha. Kwa vita vinavyoonekana pale ni kufundisha upinzani ulioko kati ya injili ya kweli na uongo. Basi tangu mwanzo tumeona imani na kuto. Ufunuo haiwezi kuwa special, ifundishe physical war.
No. Kwa sababu tunaposoma Agano la Kale, hivyo vita tunajifunza imani kwa hivyo vita. Tumeelewa eh? Tumeelewa eh? Tumeelewa eh? Yeah. Ndio maana watu wote wanaoangukia pua, wanaotumia ufunuo vibaya, wote wanaangukia pua. Juzi nimeona kitabu kimoja kimeandikwa sababu 88 kwa nini mwisho wa dunia ni mwaka uliopita miaka mingi hiyo. Sababu 88 zote zimepita na bado mwaka umepita. Zamani kulikuwa na kibao pale Ubungo, bange la bango imeandikwa mwisho wa dunia, the end of the world, rapture ni tarehe 10 na ngapi Mei 2011. Ndio tuko hapa bado. Tuko hapa nini? Bado. Ndio tunarapchika hapa hapa. Mbona tabu iliyo eh? Ni una uhakika ameruka wapi? Moja moja. Hakika ameruka moja moja. Unaanza 13. 13. Hallelujah. Wonderful enough. Mambo yaliyo kwenye Ufunuo wa Yohana ni mambo yaliyopita na yaliyotendeka katika Kristo. Sasa wanasema nikaona mwanamke anazaliwa mtoto, anasema anayezaliwa ni Antichrist. Kwani wapinga Kristo ni wangapi wameshaambiwa? Maana wengine walimuita Obama, wengine wakasema Osama. Obama akamua Osama, mpinga Kristo akamua mpinga Kristo mwenzake. Au kwa sababu herufi zimefanana, Obama, Osama. Unajua watu watengeneza ufunuo kabisa. Hiyo ni coincidence. Speculation ni mbaya. Bwana asifiwe. Hem, tusimame tumshukuru Mungu. Tukuze Baba kwa maneno ya kinywa chako kwa dakika chache hapa, alafu tupige ungwe ya pili tunamalizia hapa. Rabo shete manda la hazo sharida la haso bake razo sakele manda la hazo shebra halo zaso zekele manda la hazo jabrezo satele manda mako zesa talaya rahazo kalibra hazo
Mpaka saa 7.
raba yosa katalamando. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Hem, tukuze Baba. Haleluya. Haleluya. Raba la sheketele mando. Reba laza saketalamando. Reba yazo saka yamande. Reba la sakayenda lahazo. Reke zaka labayo zesa talamando. Yako reba laze saya. Reba lazo sakatalamando. Reba lazo sakatalamando.
Shabalaza kabataya zema sobra hantaliza le shabra hatalia le posokoloboya lima zapra hatalia le zopokotoya bezintalabaya le masokomondia lama masokotoya libra hontolia mandia le protoziz. Toa sauti ya kuomba, endelea kuomba. Liza mataya mandia. Ile kazi iliyofanyika ndani ya Kristo. Mshukuru Baba kwa sababu maandiko yanakuwa wazi. Le pazozomotia, le pratoza mayanda. Mtukuze Baba kwa sababu haya maarifa ya Kristo yanazidi kuwa wazi kwenye ufahamu wako. Hautatembea tena katika giza, hautatembea tena katika giza, hautatembea tena katika giza, hautatembea tena katika giza. Lezo pratala boza jemantala basakataya le mazozo kubotaya meziza mantalabia repatalamaya zezementelebosa intalamaya kete lamazoprohotolia mezintelebeze lizementasaya Jumata. Lamazoprotola mezinzementala lapatozozoya repasantalabia demozozokobotoya limasobradela mazantalibozia malabratola maya lesobabandia. Mtukuze Baba, mshukuru Mungu sababu ya kile ambacho kimefanyika ndani ya Kristo, kimefanyika ndani ya Kristo. Ametoa dhabihu ya milele, ametoa dhabihu ya milele, ametoa dhabihu ya milele. Lezepetea limazozokobodia lama masa kataya. Hakuna Kumbukumbu ya dhambi yetu tena, hakuna kumbukumbu ya dhambi yetu tena. Ametoa dhabihu ya milele limazaka mandia. Hiyo dhabihu aliyotoa imeshughulika na dhambi zetu zote, la mama zeketea la mama ndizo mandia. Kwa hiyo tunakuwa na haki ya kuitwa wana wa Mungu. Tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu sio jambo lote tumelifanya, kwa sababu vile alifanya ndani ya Kristo, vile ambavyo Mungu amefanya ndani ya Kristo. Saba yanta lebrotozi mazaya le sabrate le mozo kata mizente lebaya lezazabataya lizementele amandozi mazaprahatalia le masokoboziza malazoprahanta meliza mamataya le bantaya mandi le mamazozoyaba liprahantaliza le mamazozoya. Mtukuze Baba kwa sababu haya maarifa unayosikia sio maneno matupu, yanabadilisha mtazamo wako kwenye maandiko matakatifu, yanabadilisha mtazamo wako juu ya mwenendo wako wa Injili, yanabadilisha mtazamo wako juu ya maisha yako binafsi. Le pantaziaba le mama sakataya lima mozozoya malasakabadia la mama seketea lima mozokotoya lima zeze kentea, yanabadilisha mtazamo wako. Hautaitazama tena la mama zozokoya kama watu wa kawaida, utakuwa unaitazama ndani ya Kristo, utakuwa unaitazama ndani ya Kristo. Azapataya mama zeze ketea lima sakamandia le pazakamandia le mama zeketea mazaprahatalia le mama sokudia. Unaponena kwa lugha ndio unaabudu, ndio unatoa ibada yako Bwana, ndio unatoa ibada yako Bwana. Unaponena kwa lugha ndio ambapo unatoa ibada yako Bwana. Lesoptia lezimantaya mazeze kentea la mamandikosia. Unapoomba unafanya neno ambalo umelipokea, la maseketea lizae matunda. Hilo neno umelipokea inazaa matunda, inazaa matunda, inazaa matunda. Zema sakala babaya Samalataya beda lezomantelebeze la pratalamaya lezoprahata bezenzentele la bazokotoya mazinteleboza la masokoloboya repa la mamase la makatayaba dezomataya le makotozomosia le kantaziza mate la mataya manda zio oprakatala babaya melikadozia le mama sakataya lima mozokotoya. Endelea kujizoeza, endelea kujizoeza. Fungua mdomo wako, fungua mdomo wako, endelea kujizoeza. Mambo ya rohoni yanazoezwa, mambo ya rohoni yanazoezwa. Hata kuomba kwa muda mrefu unajizoeza, unajizoeza, unajizoeza. La masaka bataya masaka la mamaya mezika mantaya boro posoko e pladezo amalasaka elemezo la padalamaya repradosaya malapakataya mezezekentea. Usiache mwili wako loose, tumia mwili wako, tumia mwili wako, fungua mdomo wako, tumia mwili wako. Hapataya lizopra le mamazozo epadizamaya lezomataya libratoza mazentelebea limasotoya labadizantaya labodozozo ebadezamaya la shito daboza izementelebasa limandozozoya la mamakataya la mamakataya melizomataya limamazozoya limamaseketea. Fahamu zetu zinaona jinsi ambavyo Mungu ametuheshimu. Fahamu zetu zinaona jinsi ambavyo Mungu ametuheshimu. Mtukuze Baba, mtukuze Baba kwa sababu vile ametuheshimisha, ametuheshimisha, ametupa heshima ya juu, ametupa heshima ya juu, ametupa heshima ya juu. Hata sakalabaya melika diamandia lele kenteaba, yeye kubali kufa kwa ajili yetu, ametupa heshima ya juu, heshima ya juu. Samataya, wakati anakufa tulikuwa watu ambao hatustahili. Lema zakataya lema moziama, kwa upendo wake, kwa upendo wake na rehema zake nyingi alikuja akafa kwa ajili yetu. Abazakataya Mazabalazakataya rezobatakalabaya debretele bende lazobrahantadizo labadazantalabaya remasotalabaya milasokumundia lima mazozokumundia lamamakataya lebodozikadaya malasataya beda lebarazantaya rebladosabataya lamazetelebede limozokotoya mizaprahataliza mantalababa zizo eprahatalabaya ikelememesia lebendezeke balama mazo abraketeleboya mazele masa lapakatalabaya rekele mama ya lama masakataya osobolantaya. Fahamu zetu zinapokea ushawishi wa neno la Mungu. Fahamu zetu zinapokea pasipo mashaka yote ushawishi wa neno la Bwana. La masakataya.
Ndio, ndio, ndio. La masaka bandia. Unapoomba unajiweka katika nafasi ambapo neno la Mungu linapokelewa kwenye fahamu wako kwa namna rahisi, kwa namna rahisi. Na mamande kelia, au struggle kupokea neno la Mungu, au struggle kulomosa kataya, kulitenda hilo neno, kutii hilo neno, ni asili yako, ni asili yako. Branda masaya maleketea baza pratela la mamajo ezibadaya lezopataya belizando redabazaya limozotoya betalabakataya bezezeketele lizadakanta lidabosa lilabantaya rekelemaso apadamamaya mezintelebea desomamase yamasakalabaya mezoprahatalia leshobrahata lizababasaya lebodozoko emamazata demomozoya lepadimaya intolababazia rekelebebesia blandekentola mandalasataya rebolasaka ikelemaya lazobotoya mazezete lizoprahanta bezintayaba lijemensaya lebakantalaya retalabari lena masakala intelebaso lopokonto zozo imantalababa ikelemasa lapakanta ya monda zeseketea malikotozi mentelemaya rekelememesia damazakataya lemozozokobotia.